Wale viongozi ambao wanatoa ahadi ambazo hazitekelezeki, ambazo ni ahadi za rushwa, ambazo hazipo katika ilani ya vyama vyao wala sera za vyama vyao, sisi TAKUKURU tutachukulia hatua za kisheria. Kama nilivyosema, kuna makatazo na tunatumia sheria mbalimbali za uchaguzi, tunaweza kuwachukulia hatua stahiki ili waweze kuacha hivyo vitendo vya kurubuni wananchi.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Iringa imewaonya wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu kutokujihusisha na utoaji wa ahadi hewa ama zisizo kwenye ilani zao kwa lengo la kushawishi wapiga kura. Mkuu wa Dawati la Elimu kwa Umma TAKUKURU mkoa wa Iringa, Ditram Mhoma, alitoa kauli hiyo wakati wa kutoa elimu ya kupinga rushwa kwa waumini wa Kanisa la Sabato lililopo kata Gangilonga mjini Iringa. Katika hatua nyingine, Mhoma amesema kwamba taasisi hiyo imejipanga kuhakikisha kampeni za vyama vyote vya siasa mkoani Iringa zinafanyika bila vitendo vya rushwa ili wananchi waweze kuchagua viongozi bora na waadilifu.
Leo tumekuja hapa kwa waumini wa Sabato ambao ni kundi muhimu sana la wadau wetu katika mapambano dhidi ya rushwa hasa wakati wa uchaguzi. Pale awali tulianza na makundi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, tukaja kwenye wagombea wa chama cha umma Chaumma, lakini sasa ni zamu ya wananchi ambao ni wapiga kura, hasa kundi hili muhimu la watu wenye imani za dini, kwa sababu hawa tunawapa elimu ya moja kwa moja, kwa sababu ni watu wa imani ambao wanaweza kutusaidia pia kueneza elimu hii kwa waumini wengine. Lakini pia kama nilivyosema, tutaendelea kutoa elimu katika makundi mbalimbali hasa katika kipindi hiki cha kampeni, ili waweze kujua madhara ya rushwa na kutoa msaada kwa TAKUKURU pale wanapobaini kuna vitendo vya rushwa, ili tuweze kupata viongozi bora watakaoleta maendeleo kwa wananchi. Mpaka sasa katika kipindi cha kampeni tunaendelea vizuri, na kama nilivyosema, TAKUKURU tumejipanga kuhakikisha kwamba hizi kampeni zitakwenda bila kuhusisha vitendo vya rushwa, na tumejipanga vizuri na hadi sasa tunaendelea vizuri na hatujabaini vitendo vyote vya rushwa, kwa kuwa elimu tunayotoa pia inasaidia wagombea, lakini pia na wananchi kuweza kujua wajibu wao, kwa sababu kauli mbiu yetu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo tunasisitiza kwa wananchi kwamba wajibu wa kuzuia rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi ni wa kwetu sote. Kiongozi ambaye anaingia kwa njia za rushwa mara nyingi huwa anasimama kwa ajili yake yeye binafsi na sio kwa ajili ya kusimamia maendeleo ya wananchi. Na ndio maana tunasema kwamba mtu yeyote ambaye anaingia kwa kutumia nguvu, kwa kutumia njia za kurubuni na kutoa rushwa, kurubuni watu, huyo kiongozi anakuwa hana nia njema na wananchi, anakuwa na nia njema na maendeleo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuchague viongozi ambao kweli wanajitoa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na ambao wanatangaza sera za vyama vyao na sio kuahidi vitu ambavyo havipo katika ilani ya vyama vyao.
Hawa hapa ni baadhi ya waumini wa kanisa hilo wameishukuru TAKUKURU kwa hatua hiyo na kuahidi kuifanyia kazi elimu walioipata, huku akisisitiza kwamba elimu kama hiyo inapaswa kusambazwa kwa wananchi wengi zaidi ili kuongeza uelewa.
Kwanza ni washukuruni sana viongozi wa TAKUKURU mkoa kwa kuliona hilo. Kwa hakika elimu ambayo tumeipata itaenda kuwa msaada mkubwa kwetu sisi, lakini pia na hata watu wengine ambao wako nje ya eneo letu, kwa sababu tutakuwa mabalozi wazuri kuwaelekeza na kuwafundisha umuhimu wa kutokupokea na umuhimu wa kutokutoa rushwa, kwa sababu rushwa inakufanya mtu kuwa mnyonge. Sisi kama waumini tuna nafasi kubwa kuwaelimisha waumini wenza, kwa sababu eneo mojawapo ambalo linaweza kuhusika kutoa elimu ni maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi, na eneo hili la kanisani unakuta ndio kwa watu ambao wengi wamekusanyika. Kwa hiyo wakati tunaendelea kutoa mafunzo mbalimbali ya kidini, elimu pia ya kijamii inatolewa kama hivyo, ni kwa namna gani rushwa inaathiri au kudidimiza haki ya kijamii na kwa jamii na kwa mtu mmoja mmoja.
Kwanza awali ya yote ninawashukuru TAKUKURU kwa ajili ya elimu nzuri ambayo wametupatia siku ya leo, na ikitokea wakapata nafasi wakati mwingine, kwa sababu sikukuu zetu ni siku 7, basi tunawakaribisha sana. Na kwa mtazamo wangu natamani tupate viongozi ambao watatuvusha kwenye dira ile ambayo Watanzania tunatamani kuipita, kwa maana ya kwamba katika nyanja zote ambazo tunatamani, kiuchumi, kielimu, kijamii, vyote tunatamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo sisi kama wananchi tumejipanga kusikiliza sera zao na baadaye tutaamua ni nani ambaye anastahili kuwa kiongozi wetu. Kampeni zimekwisha kuanza na serikali imeruhusu kampeni katika nchi yetu kuanzia kwa madiwani wa bunge pamoja na marais. Changamoto mbalimbali zipo chache ambazo ninakutana nazo. Moja ni namna ya kufikiwa.
Wagombea wanafika mahali sehemu fulani fulani, lakini sehemu zingine hazifikiwi kwa upana wake. Hivyo tulitamani ikiwezekana basi viongozi au wagombea wetu wazunguke sehemu zote ili wananchi wajue ni nani wanakwenda kumchagua.